Leo Juni 15 mwaka 2022, Mkuu wa Wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Kheri James amefanya ziara ya ukaguzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika wilaya ya Ubungo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na timu yake asubuhi wameanzia katika mradi wa ujenzi wa shule maalum ya wasichana ya mkoa ambayo inajengwa katika eneo la Njeteni, kata ya Kwembe. Na baada ya ukaguzi wa mradi huo na kutoa maelekezo mbalimbali ya serikali, msafara wake ulielekea katika mradi mwingine wa ujenzi wa kituo cha afya cha Amani ambacho pia kinapatikana katika kata ya Kwembe.
Tumepata nafasi ya kutembelea mradi wa kwanza ukiwa ni mradi wa elimu. Wilaya yetu ilipata nafasi na heshima ya kuteuliwa kusimamia ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo imepewa takribani bilioni 3. Na tumepata nafasi ya kuona ujenzi unaendelea vizuri. Tayari pale mabweni yameanza kujengwa. Nyumba za staff zimeanza kujengwa na wakati wote majengo mengine pia yataanza kujengwa. Kwetu sisi fedha inapokuja, jukumu letu ni kuisimamia, kuhakikisha lengo la fedha linakamilika, kwanza kwa wakati, pili kwa ubora, tatu kwa ufanisi. Hivyo hivyo tumepata nafasi ya kutembelea kituo cha afya cha Amani. Hiki ni kituo ambacho kinahudumia population kubwa sana ya wakazi wa eneo hili la Kwembe. Na hapa kule tumepata fedha za serikali kuu, hapa ni fedha za local government. Mstahiki meya, kamati ya fedha na halmashauri wameleta hapa takribani milioni 250 ambazo zinajenga jengo la wazazi pamoja na maabara. Na status ya mradi inakwenda vizuri. Wakati mwezi wa 7 jengo hili litakuwa limekamilika. Na hapa sio kwamba ni kituo kipya. Hiki ni kituo kina muda, isipokuwa maboresho yanafanyika ili kuwa kituo kikubwa zaidi. Na kwa kweli kwa wakazi wa wilaya hii, kwa eneo hili la Kwembe, hawatakuwa na sababu tena ya kwenda wilayani ama wapi. Huduma hapa tunazidi kuziimarisha ili kumpunguzia mwendo mwananchi anayetoka mbali, lakini pia kumpunguzia gharama. Wananchi wetu tunawafahamu, hali zao hazilingani. Kwa serikali inaendelea kusogeza huduma karibu na wananchi ili kuhakikisha wale wenye kipato cha kawaida pia hawapati kujuta kuzifuata huduma mbali.
Na hapa tulimpata mganga mfawidhi wa kituo hicho na kuelezea namna ambavyo mradi huo unaendelea.
Majina naitwa Heri Moshi, mganga mfawidhi zahanati ya Amani. Nashukuru sana Mstahiki Meya kwa fedha ambayo walitoa kwenye zahanati hii kujenga kituo cha afya shilingi milioni 250 ya awali kwa ajili ya majengo mawili, jengo la maabara na jengo la wazazi maternity. Yeah. Lengo letu kubwa ni kuipandisha hadhi ya zahanati kwenda kituo cha afya. Ndio lengo kubwa la hiyo kituo cha afya kwa ajili ya kuhudumia wananchi ambao takribani wako wananchi 92,806. Kwa sasa hivi hali ya sasa hivi ni kwamba tunajibana sana hapo, kuzingatia tuna jengo la wazazi. Kwa hiyo tuna maana tukipata hata mgonjwa naye kuja kujifungua hapa anaingia kwenye jengo la OPD ambao ni majengo madogo ambayo tunayatumia. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tukipata hili tunaweza kuweza kuzalisha kina mama wengi, lakini pia kuwapumzisha wale kwa masaa 12 baada ya kujifungua.
Kisha baada ya hapa, mkuu wa wilaya pamoja na msafara wake walielekea eneo la Msakuzi, kata ya Mbezi. Hapa kuna mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari ya Msakuzi, na mkuu wa wilaya hakuridhishwa na mwenendo wa mradi huu, na hapa alikuwa na haya ya kusema.
Ubungo yetu,
Hali yetu.
Ndugu zangu, leo tumepata nafasi ya kutembelea na kukagua miradi ya maendeleo. Kata ya Mbezi ni miongoni mwa kata ambazo zimepata nafasi ya kuhudumiwa kwa fedha nyingi sana za maendeleo. Na leo tumewatembelea kwa ajili ya kuona utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari Msakuzi. Shule ambayo ujenzi wake unagharimu takriban milioni 700. 600 sorry. Ndio takribani. Si ni 600 na ngapi?
Ni 600.
600 kamili eh? Sawa. Ujenzi unaendelea lakini spidi ni ndogo sana. Spidi ni ndogo sana. Nachotaka kusisitiza ni kwamba ili tafsiri ya serikali kuleta fedha iwe ni kwa faida ya wananchi, ni lazima fedha hizi zifanyike kwa wakati na kwa ufanisi. Lakini kama fedha zitakuwa zinakuja alafu mradi wa miezi 6 tunatumia miezi 12, miaka 3, ile maana ile fedha inakuwa haipo. Kwa hiyo niwaambie ni huu mradi wa Msakuzi sijaridhika nao. Sijaridhika nao. Na kwa sababu mstahiki meya yuko hapa, mtakaporejea kwenye shughuli zenu zile za halmashauri, mkae muangalie namna gani mradi una take over kwa nguvu kubwa zaidi. Ndugu zangu viongozi wa Chama cha Mapinduzi, sisi kama serikali, watumishi na viongozi tuendelee kuahidi Kwamba kwenye jukumu hili la kusimamia miradi ya maendeleo tutafanya kama ambavyo mmewaahidi wananchi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mmewaahidi elimu bora, mazingira bora ya afya, na sisi kazi yetu tutahakikisha tunasimamia. Niwahakikishieni kwamba wilaya yetu imeendelea kunufaika na fedha nyingi sana kutoka serikali kuu, lakini mstahiki meya pamoja na madiwani wameendelea kuidhinisha fedha nyingi sana kutoka kwenye own source ambazo zinakwenda kuchochea kazi za maendeleo. Kwa hiyo tuhakikishie tutaendelea kusimamia hii miradi, kuhakikisha inafanyika kwa viwango, ubora na kwa wakati. Na nyinyi basi mwazungumze na wananchi, mwahamasishe kwenye umuhimu wa kuitunza hii miradi inapokuwa imekamilika. Tusitumie mabilioni ya fedha kutengeneza miradi kisha tukawaacha watu wakaiharibu hii miradi. Lakini pia niwaombe wataalamu wetu, kila mmoja atimize wajibu wake kwa wakati ili kuchochea haya mabadiliko na mageuzi makubwa tunataka tuyafanye katika sekta ya kuwahudumia wananchi. Otherwise niwapongezeni sana. Ubungo yetu
Fahari yetu. Baada ya mradi wa shule sekondari ya Msakuzi, ikafika zamu ya mradi wa kituo cha afya cha Goba. Na kama tunavyokumbuka, kituo hiki kiliwekewa jiwe la msingi na Mwenge wa Uhuru mwaka 2022. Hapa tulianza kupata maelezo ya mhandisi wa mradi huu, na kisha baada ya kumsikiliza tukapata maelezo pia ya mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Kheri James akizungumzia maendeleo ya mradi huu wa kituo hiki cha Goba ambacho kitasaidia wakazi wa maeneo haya na jirani pia.
Majina naitwa Angelica Josue, ni mhandisi wa manispaa na ni msimamizi wa mradi huu wa kituo cha afya Goba. Mradi huu wa kituo cha afya Goba ulianza tarehe 8 mwezi wa pili, ambapo mpaka sasa tumefikia 95% ya mradi huu. Tupo kwenye hatua ya umaliziaji ambao bado kuna kazi mbalimbali hazijamalizika ili tuweze kukamilisha mradi. Bado kazi ya ufungaji wa umeme awamu ya pili, ufungaji wa venti za milango, upakaji wa rangi mkono wa mwisho, upande wa nje na upande wa ndani ya jengo. Lakini pia tunatarajia fedha nyingine ikiingia tuweze kukamilisha ujenzi wa mashimo kwa ajili ya kupokea maji taka ambayo yanatoka vyooni na sehemu za kunawia mikono. Kiujumla mradi wetu upo kwenye umaliziaji, tunatarajia ndani ya mwezi huu wa 6 tarehe 30 tuweze kukamilisha mradi huu.
Kwa ujumla, wilaya ya Ubungo imeendelea kupata neema ya kupata fedha za kutosha za miradi ya maendeleo. Pamoja na changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili wananchi, serikali imeendelea kujibu changamoto hizo kwa kutoa fedha kuwezesha huduma katika maeneo mbalimbali. Moja ya eneo ambalo lilikuwa likitusumbua sana ni upatikanaji wa huduma za afya katika baadhi ya maeneo, likiwemo eneo la Kwembe na eneo la Goba ambao huduma zilikuwa zinapatikana maeneo ya mbali sana. Kwa hapa Goba sasa umepatikana jibu la uhakika. Serikali imeleta milioni 500 za ujenzi wa kituo cha afya. Na ninavyozungumza na nyinyi, hali mnavyoiona ya mandhari ya jengo, jengo hili ni la kisasa sana, lenye ubora ambao tunaamini litawatusaidia sana wananchi. Na ni imani yetu kwamba Mheshimiwa Diwani pamoja na wananchi wenzake katika eneo hili watakitunza kituo hiki na kitaweza kutumika kwa malengo yaliyowekwa. Niendelee kuwahimiza tu wananchi kwamba na kuwakumbusha kwamba serikali yao itaendelea kufanya wajibu huo wakati wote. Kama ambavyo tumeweza kuleta fedha za ujenzi wa kituo, tutaleta watumishi, tutaleta wahudumu, tutaleta huduma zote ili mwisho wa siku wananchi wa hapa Goba hana sababu ya kwenda kufuata huduma za afya mbali. Hapa hapa Goba mtakuwa na huduma zote za afya, na hiyo itawasaidia wale wenye kipato na wasio na kipato kuwa na uhakika wa huduma kwa maeneo ya jirani. Lakini jambo lingine ambalo nataka kulisisitiza ni kwamba serikali yetu inatuletea fedha nyingi sana za maendeleo. Jukumu letu wale ambao tumepewa dhamana ya kusimamia miradi hii, ni muhimu miradi hii ikafanyika kwa wakati, kwa ufanisi na kwa ubora unaotakiwa. Na ile tendency ya kwamba tunaletewa fedha za serikali zinakaa muda mrefu, unakaa na fedha hii, kitu haitakiwi. Fedha ikija tu ifanye kazi iliyokusudiwa, kwa sababu wananchi kule wanatarajia huduma hizo zije kwa wakati ili ziweze kuwasaidia. Lakini pia Mheshimiwa Rais anatamani kuona kila changamoto ambayo imeibuliwa na wananchi inatatuliwa kwa hatua za serikali ambazo inachukua. Sasa kama rais anatatua changamoto alafu wewe ule utatuzi unauficha, inakuwa haina maana. Kwa fedha zikija zifanye kazi. Na tuwashirikishe wananchi kufahamu mradi gani unakuja lini, unafanywa na nani, tija yake itakuwa nini, na si vibaya tukapokea ushauri wao pale ambapo wanadhani kuna jambo la kushauri katika utekelezaji wa huo mradi. Otherwise niwashukuruni sana, niwatakie kila laheri. Ubungo yetu.
Ziara ya siku ya kwanza kati ya siku 4 ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ubungo ikahitimishwa katika mradi wa kituo cha afya cha Makuburi. Hapa Mheshimiwa DC hakuridhishwa na baadhi ya maeneo ya mradi huu na akatoa maelekezo mbalimbali ya serikali, mojawapo ikiwa ni kuzingatia ubora wa miradi ya serikali, lakini pia kuzingatia muda kabla ya kukabidhiwa rasmi kwa serikali.
Kwa mstahiki Meya, nikamilishe pia hotuba yangu ya risala ya ndani ya leo. Tumepata nafasi ya kutembelea miradi yote ya maendeleo. Siku ya leo tukiwa tumejikita katika miradi ya afya na miradi ya elimu. Tumepata nafasi ya kutembelea mradi wa shule kubwa kabisa ya wasichana inayojengwa katika wilaya yetu ambao unagharimu takriban bilioni 3.
Lakini tumepata nafasi ya kutembelea shule ya msingi ya sekondari Msakuzi ambayo inagharimu shilingi milioni 600. Lakini tumepata nafasi ya kutembelea vituo vikubwa viwili vya nini? Vya afya ambao vinagharimu jumla shilingi milioni 500, na tayari wameongezewa pesa nyingine za ziada ambazo ni kama shilingi ngapi? 500 tena zingine. Sawa na B hii moja imeongezeka kukamilisha ujenzi wa hivi vituo vya afya. Zoezi la ukaguzi wa miradi linaendelea. Kwa Ubungo tunashukuru kwamba Mheshimiwa Rais na serikali wametuletea fedha nyingi sana. Jukumu letu sisi ni kusimamia hizi fedha zifanye kazi, na jukumu letu ni kuhakikisha kazi inayofanyika inafanana na thamani ya fedha iliyoletwa, viwango, ubora na kukamilika kwa wakati. Lakini pia tuwashirikishe wananchi wajue na nini kimekuja, nini kinafanyika, tija yake itakuwa nini. Lakini pia tuwahimize namna bora ya kutumia hizi huduma zinapokuwa zimekamilika. Tusijenge hospitali ndani ya mwezi mmoja tunarudi koki zimevunjika, vioo vimevunjika, hiyo pia itakuwa haina maana. Kwa hiyo niwashukuru wale wote ambao wamepewa dhamana ya kusimamia hili zoezi. Kipekee nimshukuru mstahiki meya na mkurugenzi, na mjipigie makofi kabisa. Pamoja na changamoto hizi mbalimbali ambazo tumezikuta huku za wataalamu na nini, lakini commitment ya halmashauri na usimamizi wa mstahiki meya na kamati ya fedha inaonekana iko vizuri sana. Sasa niwaombe wahandisi, nendeni mkarekebisha haya mapungufu tuliyosema. Sawa? Karekebisheni haya mapungufu. Kwa sababu miradi hii bado inaendelea, mnayo nafasi ya kurekebisha. Ingekuwa imekamilika tungeikataa. Nataka niseme ile shule ya yapi kule panaitwa Msakuzi. Shule ya Msakuzi tungeikataa. Hilo jengo ambalo limejengwa na vigae vya ajabu ajabu tungekataa. Lakini kwa sababu bado mko kwenye ujenzi, mna nafasi ya kufanya nini? Kurekebisha. Nendeni mkarekebishe. Ili tunapokuja sasa hapa kwa ajili ya kuzindua jengo liwe na viwango vinavyofanana na fedha ambayo serikali imeleta. Na dhamira ya serikali ni kuleta fedha, na italeta fedha nyingi sana.